Kwa jina ninaitwa Sister Cecilia Irangi, ni mkuu wa shule ya sekondari Boloti, shule ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, iko Dayosisi ya Kaskazini, lakini pia shule yetu iko kijiji cha Kiu, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Shule yetu inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Shule ilianza mwaka 1991, lakini ilisajiliwa mwaka 1994. Shule yetu ni ya mchanganyiko wavulana kwa wasichana, ina michepuo ya sayansi, biashara, kilimo, elimu ya Biblia na sayansi jamii. Ni shule ya olevo kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na shule inapokea wanafunzi wote wa dini zote bila kubagua. Lakini pia tunashukuru sana siku hii ya leo tumekuwa na semina nzuri ambayo imeandaliwa na kanisa letu, na hasa kipekee uongozi wa dayosisi, uongozi wa kanisa Dayosisi ya Kaskazini, hasa kipekee Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini. Tumefurahishwa sana na programu hii ya hedhi salama. Watoto wetu wamefurahi sana, lakini kipekee wamejifunza mambo mengi, kuwa confidence wanapokuwa darasani na kuwa na amani na utulivu. Lakini kwa wazazi pia imewapunguzia gharama, na tunajua kwamba wakati mwingine mtoto wa kike anapoenda shule anakuwa na gharama nyingi kuliko wa kiume. Na hili kama kanisa tunamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya kanisa letu ambalo limeona hili, na hasa wale ambao pia wametoa na hata wakafikiri shule zetu ziweze kuwagusa jamii katika program hii ya kuwa na hedhi salama. Watoto wetu wamefurahi, wametunzika, na najua watakuwa balozi na hata kwa wengine wote ambao watasikia kwamba shule, kanisa limeweza kuwasaidia watoto wetu wa kike, na hasa kipekee najua wengi watakuwa wanatumia, hata wakipewa pesa watakuwa wanatumia kwa ajili ya swala la hedhi salama. Lakini kwa leo kwa kweli tumeona kwamba watoto wanajua kwamba sasa kanisa limekuwa msaada kwa watoto wa kike na hasa imewatambua. Na kama ambavyo msomo mmoja ambao maarufu unasema, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Tunashukuru sana kanisa kwa kufikiria hasa watoto wetu wa kike. Mungu akubariki sana na Mungu ambariki sana Baba Askofu, kanisa zima pia kwa kutambua umuhimu wa kuwa na program hii. Asante sana.
Kwa majina naitwa Glory Albert, mwanafunzi wa Boloti Sekondari. Pia kwa siku ya leo tulikuwa katika program hii chini ya uangalizi wa kanisa la Lutheran Diocese ya Kaskazini. Tunashukuru sana kwa program hii kwa kutuletea taulo za kike. Tunawashukuru sana, tumefurahia huduma hii. Pia mbali na huduma hii ya kupewa taulo hizi za kike, pia tumepata elimu jinsi ya kuzitumia na jinsi ya kuepuka vitu mbalimbali tukiwa katika siku zetu sisi kama mabinti, sisi kama watoto wa kike. Na pia tumepata huduma mbalimbali kama mafundisho hayo, pia na chakula. Tumefurahia sana wakati wetu hapa, na tunawaomba wazazi wetu pamoja na walimu wetu, msiache hizi program ambazo zinapita mashuleni kupita tu bure. Pale tunapobidi kusaidika au pia kupata ushauri, tukubali, kwa sababu mabinti wetu wanaenda kufaidika kupitia program hii, kwa sababu hata pia wazazi kuna wengi ambao pia wanashindwa kupata hizi huduma, lakini kupitia huduma kama hizi wengi tunanufaika na kwenda kuwa salama wakati wa siku zetu. Kwa hivyo wazazi, walimu pia na kanisa pia kwa ujumla, msiache kufanya huduma hii. Huduma hii pia ni baraka kwenu, kwa sababu mnakuwa ni kama kuwatunza mabinti, kuepuka vitu mbalimbali kama vishawishi kutoka kwa wavulana, wanaume na vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa huduma hii na msichoke kutuhudumia. Asante.
Mmefundishwa kwa habari ya hedhi salama. Hedhi salama inakusaidiaje wewe kama kijana kuhakikisha unaweza kupata hedhi ambayo ni salama?
Kupitia mafunzo haya tumejua mambo mengi. Pia kupitia mafunzo haya tumejua magonjwa ambayo yanaweza kupatwa na pia vitu ambavyo vinakuwa ni changamoto wewe kupata hedhi salama. Tumeona kuna magonjwa ambayo yanatupata wakati wa hedhi, lakini pia kuna swala kama mimba.
Ili pia linakuwa ni kama changamoto katika kupata wewe hedhi salama. Pia mbali na hivyo kuna miundombinu. Kama kuna shule zingine unakuta hamna miundombinu ya maji, hata pia na vifaa kama hizi towel za kike. Kwa hiyo kupitia hii service ya leo tumepata towels na pia tumepata elimu jinsi ya kuepuka vile na jinsi ya kumanage pale ambapo labda huduma kama hizi za maji hamna. Tumefundishwa namna ya wewe kufanya ili kuepuka uchafu na wewe kuwa salama.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel, Boloti Sekondari. Mimi siku ya leo nimejifunza kuhusu hedhi salama, ambapo hedhi salama tunaweza tukaipata pale tukitumia taulo za kike, tukitumia vizuri na tukiwa tukibadilisha kwa wakati. Na pia tumejifunza zaidi sana kuhusu kujitunza katika ujana wetu pia. Pia tumejifunza tunatakiwa tujue malengo yetu yanahitaji nini na tufanye nini ili tuweze tukayafikia. Kwa ushauri wangu napenda kuwashauri wazazi na walezi wote kwamba hizi missions ni nzuri sana na pia zinaweza zikatusaidia katika maisha yetu ili kwamba tuweze kutimiza malengo yetu. Katika mambo haya yote tunaweza tukafikia katika malengo yetu pale tutakapoendelea kufuatilia na kuwepo na kuwaruhusu watoto wetu kuwepo katika semina kama hizi, mabinti wa kike sana. Kwa semina niliyopata siku ya leo, kwa kuwa nimeenjoy sana, naweza nikawashirikisha nao pia wakaenjoy pamoja na mimi.
Kwa namna gani?
Naweza nikawafundisha vile nilivyofundishwa huku kwamba vitu muhimu sana ni kujua namna ya kuzitumia zile parts, vitu ambavyo ni muhimu sana pia unatakiwa ujue malengo yangu ni yapi, how can I reach them, yeah.
Ya, jina langu naitwa Steven Heavenlight Masawe, ni mchungaji mlezi wa vijana katika shule ya sekondari Vunjo, lakini pia ni mratibu wa programu hii ya Diocese ya hedhi salama kwa mabinti wa kike ambao wanasoma katika shule za kanisa. Na tunamshukuru Mungu ambaye kwa siku ya leo ametujalia kuwa na warsha hii ya mabinti hapa New Umoja Lutheran Hostel kwa ajili ya kuwapa semina watoto wetu kwa habari ya hedhi salama, na lengo likiwa ni ili kwamba watoto hawa waweze kujiweka vizuri, kwa maana ya kuwa na afya njema, kuwa na ujasiri, kuwa na kuepuka magonjwa kadha wa kadha ambayo yanaambatana na ukosefu wa hedhi salama. Hivyo kanisa, diocese pamoja na marafiki waliona ni vyema kuwawezesha mabinti hawa kupata hizo taulo za kike ili waweze kujisitiri. Lakini pia kipekee hapa tunamshukuru sana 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 huyu baba anaitwa Rodale pamoja na mke wake Renate ambao waliona wanayo vipawa vya kusaidia mabinti hawa na wamefanya hivyo kwa moyo wa uaminifu. Na kwa siku ya leo tumekuwa na vijana kutoka shule ya sekondari Boloti, lakini pia mwezi ule wa tano tulikuwa na vijana kutoka shule ile ya Vunjo sekondari ambao kila mtoto alisaidiwa taulo za kuweza kumtosha kwa kipindi cha mwaka mzima. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.